Kauli hiyo imetolewa na Dr. Mohamed Nasor Saleh kutoka ukumbi wa mkutano Uweni, wilaya ya Wete, wakati akiwasilisha mada juu ya utumiaji wa madini joto kwa maisha bora ya kila siku. Kuhusiana na matumizi sahihi ya madini joto, mwasilishaji ndugu Muhidin Hamad Omar kutoka taasisi inayoshughulika na kiwango cha madini amesema kila mwananchi kwa nafasi yake anatakiwa kuwajibika vyema katika kupambana na matatizo yanayoweza kusababishwa na kukosa madini mwilini.
Mapendekezo yetu jamani kwenu nyinyi, kila mmoja kama wazalishaji hapa, na vile vile wengine ni wauzaji, wengine vile vile ni walaji. Sio tunaguswa pale kuhakikisha kwamba kila mmoja anachukua jukumu lake kuepuka yale maradhi ambayo moja kwa moja ni thakili sasa hivi yanazidi moja kwamba kutishia ufahamu wa watoto na ukuaji wa watoto.
Mapema kiongozi wa mradi wa matumizi ya madini joto kutoka taasisi ya Taya, ndugu Ali Haji Mwadini, amesema mradi umekusudia kuwajengea uelewa wanajamii baada ya kufanya tafiti na kubaini kiwango kikubwa cha watu wanaotumia chumvi ambayo ina uhaba wa madini joto ili kuwakinga na majanga mbalimbali ya kiafya.
Kuifikia jamii, kwa sababu kuna sehemu mbili, kuna anayezalisha na kuna anayetumia. Kwa hiyo katika kuifikia jamii tulikusudia baadaye tupite katika baadhi ya vijiji tofauti ili kuweza kuzungumza na wanajamii wanafahamu vipi hili swala la kutiwa chumvi madini joto.
Kwa upande wao wakulima wa chumvi Mbaruku Hamadi Yusuf na Idi Ali Hamadi wameishukuru jumuiya hiyo kwa kuwaeleweshwa vyema juu ya athari zitokanazo na matumizi ya madini joto na kuiomba serikali kuwafikia ili waweze kuzalisha kwa ubora unaohitajika.
Kwa ili tuweze kupata chumvi ambayo ni scientific, ni lazima chumvi yote ipelekwe pahala pamoja tunaozalisha katika viwanda. Wakulima wote waweze kuizalisha chumvi, chumvi inunuliwe kama ni kununuliwa hali yoyote, halafu iwe pahala pamoja.
Kwa nini tusizungumke tena kuitafuta chumvi kukaa pamoja ili ikapatikana usalama huo ambao tunauzungumza kila siku?
Nikiripoti Amina Mkombe, ZBC.